Mnaelewana, mnasikilizana, mnazungumza, hapo ndo utajua changamoto iko wapi. Sasa bila kuzungumza huwezi ukajua changamoto. Changamoto lazima mkae mzungumze, kwa sababu unajua uwe kitu ambacho unakiona cha kawaida, kumbe kwa mwenzio inaweza kawa likawa tatizo kubwa. Watu mnakaa mnazungumza,
Kweli. Lakini sasa hata huko kuzungumza kwenyewe kuna makubaliano. Kuna mtu ungeweza kuzungumza naye na msielewane.
kama mwelewani, sikiliza, ngoja nikwambie, wewe dini yako inaruhusu au mwelewani, oa mke wa pili.
Niwe mke wa pili?
Eh?
Ah, bwana hiyo sio kweli. Hiyo sio sahihi. Sasa mtu tu kugombana naye tu hivi labda yani kuto kusikilizana mambo ya kibinadamu tu haya nije kumolea mke. Sasa hapo nitakuwa nime.
Wewe mwanamke unamjua vizuri? Unamjua vizuri mwanamke? Unamjua vizuri mwanamke?
Mimi naona kombea anaweza kabadilika.
Eh! Ala, mwanamke kama hajamsikiliza Mungu aliyemuumba, we nani? We nani? Mungu alimuumba Adamu. Sawa? Akampa miliki ya vitu vyote. Akamiliki. Lakini alipomuona mdhaifu, akamtafutia ubavu. Akamuumba Eva. Tena sio akamuumba, akachukua ubavu wa kushoto, tokea mtu, katokea kidudu mtu ndo mwanamke. Haya. Eva alivyotoka tu kwenye ulimwengu hapo hapo. Hakutaka kujiuliza kajaje kajaje, Adam nani, tayari tamaa, mapembe. Yule pale kaenda kudindinganya, karibu vitu heaven. Karibu vitu vyote heaven. Vyote karibu yeye. Unafikiri anataka kusikiliza wewe?
Ah, sasa hizo hapo hizo inakuwa ni tofauti kidogo na maisha haya ya kawaida.
Wewe vipi bwana?
Unajua?
Babu, umeona maisha haya?
Eh.
Wewe ndo unaenda kazini.
Ndio.
Wewe ndo unatafuta hela. Wewe ndo unajua hata nani kama mama, wewe inakuuma ikuume.
Ah, kidogo inaniuma kuna namna.
Sio kidogo, sio kidogo, lazima ikuume sana kwa sababu wewe nikwambie, unaamka asubuhi, unatoa 10,000.
Ndio.
Sawa sawa.
Eh.
Kazi ya mwanamke ni kuigawanya ile 10,000. Sawa?
Eh.
Na kipindi kuigawanya ile 10,000, mtoto aliyekuwepo hana uwezo wa kumaliza 10,000. Sawa? Wala hana uwezo wa kumaliza chakula cha 1500. Ila wewe unaiacha ile kwa sababu wale asubuhi na mchana.
Eh.
Kwa sababu unarudi zako jioni, chakula cha usiku hela tena unatoa wewe. Sijui unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Lakini ukitaka ugundue hii nyimbo inakuja kuwabana watu. Unajua unapoacha 10,000 yako umeondoka.
Mm.
Mtoto akiamka akitaka kitumbua, anaenda kumwambia mama nataka kitumbua.
Mm.
Usijali mwanangu, na kununulia Kwa mtoto akili yake ina sensi, mama amenunulia tumbua.
Eh. Ndio.
Nataka baiskeli. Anakuja anakulalamikia wewe. Mume wangu, unatoa laki yako na 20, mtu akachukuliwe baiskeli.
Wewe ndio unatoa hela, unampa yeye.
Lakini anamwambiaje bwana, leo naenda kukununulia baiskeli au twende ukachague baiskeli.
Basi.
Sio kwamba baba yako ametoa laki na 20 nikakununulia baiskeli. Kwa baba anatengwa kuanzia na mkewe. Sijui unanielewa. Kwa vitu kama hivyo inatakiwa wewe usiwe na huruma na kiumbe kinachoitwa mwanamke.
Ah, unajua wewe mke wangu unajua mwanzo wa kuwa hivi. Yaani unajua?
Wanawake wanabadilika, Musa, wanabadilika. Mwanamke ukiwa naye katika maisha ya kawaida, yaani ukiwa katika maisha ya kawaida tu, sio yule ambaye unataka kuwa naye kwenye ndoa, sio yule kabisa.
Ndio.
Unaenda kuwa na jini, jini. Tuulize sisi jamani, nyinyi. Mwanamke kuna muda unakaa unaishi na mwanamke mpaka unasema wow, nilikuwa wapi? Wow, kwa nini sikukujua mapema? Yeah. Lakini baadaye unasema hivi kweli ni yeye huyu? Ndio maana nakwambiaje, raha ya kiburi, raha ya jeuri, unamuolea mke wa pili. Ukimwona mwanamke wako tayari ameanza kukutindinganya, oa mke wa pili. Ili mradi akianza ile fe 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 fe, fiu, utatandika talaka moja.
Kuhusu yani unajua unaongea vitu vizuri. Lakini sasa unapokosea ni hapo kwenye kuoa mke wa pili kwa sababu unajua
Basi mpe talaka moja ili ajue kama kuna kuachwa. Talaka moja unakuwa unamboost, unamshtua.
hata hapo nakuwa sijengi.
Musa, swala la kujenga. Ngoja, unajua kwanza umeona mwanamke wako hapakuwa hapa dawa na nyumba.
Aliniambia si Kilungule huko, Kilungule huko.
Ndio maana, ndio maana, ndio maana. Ndio maana, ndio maana ogopa kitu kama hicho. Hakuna kitu kibaya kama mwanamke wawe na nyumba da. Ato kukaa kukusikiliza hata mara moja. Wewe umepanga?
Atoka kwa sababu anachojua kabisa kabisa, wewe mbwa una lolote kwa muda wote, saa yote naweza kufanya chochote nikarudi kwetu. Mimi nina kwetu, wana kauli yao, mimi nina kwetu babu, hujanikuta kwenye mti.
Kile chumba chake sikapangisha, anachukuaga kodi.
Ehe, hapo tayari jeuri namba moja, umemruhusu mwanamke apate pesa kwa njia ya kwake binafsi. Mwanamke akiwa anatengeneza pesa kwa kupitia wewe, at least. Lakini akiwa anapata pesa kwa kupitia njia zake binafsi, hizo dharau zake hazitakaa zivumilike.
Aka aliniambia kule Kilungule na nyumba ya familia na wameweka wapangaji. Kwa hiyo pale yeye anatumiwaga, yeye anachukuaga kodi.
Kila mtu achukua kodi.
Yeye kaka yake na dada yake mmoja sio Bagamoyo huko.
Na ushakutumia hela yake.
Kuna muda anaweza kaenda kuchukua kodi akarudi na samaki. Sawa.
Musa, katika maisha ya kwako kama mtoto wa kiume, sielekezi kwa kiini macho na kuelekeza in reality. Hela ya mwanamke hailiwi bro, hela ya mwanamke hailiwi tena. Bora mutumie kwenye vitu vya kijinga, sio vya familia. Usije ukaruhusu mwanamke anunue TV, usije ukaruhusu mwanamke anunue mziki, usije ukaruhusu friji lako la ndani akanunua mwanamke. Ye. Hey. Anaweza akakwambia tu, yaani ile friji mnajaza maji tu, mimi mwenyewe hata sioni pa kuweka juisi. Amesahau kama we ni mumewe mwili mmoja. Huyo ndo mwanamke. Hujawahi kushuhudia mwanamke akitoa hata shilingi 2000 ya kula anaikumbushia miaka yote?
Muda mwingine mkigombana pale anaweza kusema mimi
Lazima ikumbushie, sio muda mwingine. Wewe ushakukumbushia hela zako. Huo ndio tofauti wa mwanaume na mwanamke.
na mimi ni lazima. Mimi ni lazima kuishi
Yaani wewe wajibu wako kutoa, ila yeye sio. Sasa kwa nini mtu kama unataka umuone huruma? Hakuna kumuonea huruma. Muolee mtu mke wa pili. Mimi nakwambia ukweli.
Sema tumetoka mbali, yani hata ukisema, yani hata hivyo, yani
Baba, mbali umetoka naye mama yako mzazi huyo Musa, mimi nisikilize nakwambia, muolee mke wa pili ndo atakuja kukuheshimu. Mbali wapi? Kwanza wanawake hawafikirii hiyo swala kutoka mbali.
kwa mke wa pili unajua dhambi. Kwa sababu pale unajua.
Mimi nilikuwaga na mwanamke mmoja. Sawa. Mimi nilikuwa sina misha. Sina misha kabisa. Napambana. Sometimes anaweza kuambia na shida na 200,000. Mwanaume unapambana ukuta unapata 80,000. Ukimpa anakusema. Anafahamu kazi una, ni mpambanaji tu, atakusema. Kuna muda unamwambia nionee imani, mbona mimi sina misha ya kusema ya kuingizia huruma, hata kuonea mama yako. Mimi alikuwa wewe acha wewe, mimi wanawake. Mimi wanawake ndio nawaangalia.
Unajua binadamu wanabadilika. Wewe unaweza kutoka mbele huko. Mungu akaleta wepesi akaja akarudi kama zamani, tukaendelea kuishi vizuri. Ehe.
Kipindi hicho wewe sasa tayari msongo wa mawazo ushakumaliza, una mbele wala nyuma, ueleweki, umepoteza nuru.
Hamna, mimi mwanaume strong. Mimi hapa ndajikundanio.
Umeona sasa hivi unavyopuluruka, lakini au unahisi kwa sababu ya nini sasa hivi? Unapungua kwa sababu ya nini? Jimu.
Unajua mwili mkubwa sio mzuri. Yaani
Sasa mimi nakuelekeza hivi, ukimwendekeza yule mwanamke, tunakuzika. Ukimwendekeza yule mwanamke utapoteza marafiki. Sitashangaa siku ukija kuniambia mimi mchawi wako. Hilo sitashangaa. Ila ukweli kabisa nakwambia, badilika. Mpe talaka moja ama muolee mke wa pili ndio atabadilika. Hutaki,